Watu wengi sana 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 wamewahi kupanga malengo, lakini malengo yao yanashindwa kutimia kwa sababu hawana mwendelezo. Matokeo ya kitu unachokifanya hasa kikubwa huwa hayaji mara moja. Ukiona mtu anagonga ukuta alafu na nyundo ikafikia hatua ukuta ukadondoka, kilichodondosha ukuta sio nyundo ile ya mwisho, ila ni yale mapigo mengi ya nyuma yale, halafu yakishirikiana na ile nyundo ya mwisho.
Kweli. Je, wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanajiuliza kwa nini kila wanalolipanga halikamiliki, malengo yao hayakamiliki? Leo Save the Future inaenda kutatulia tatizo hilo. Leo katika Save the Future tutazungumzia kwa namna gani unaweza ukapanga malengo yako vizuri na yakaenda kutimia. Na katika kuzungumzia jambo hilo nitakuwa na yule yule mwalimu Joseph Hoja ndani ya studio zetu. Joseph Hoja, mambo vipi ndugu yangu?
Naam, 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 naam. Nashukuru Mungu niko vizuri. Habari yako vipi?
Kama kawaida tupo katika uwajibikaji. Sasa leo Joseph Hoja, kuna jambo moja la msingi sana. Vijana wanataka kujua kwa namna gani wataweza kupanga malengo yao ili ikawa njia nzuri ya kuweza kuyakamilisha malengo hayo.
Zipo njia mbalimbali ambazo ni za kuzingatia sana unapopanga malengo ili yaweze kutimia. Na kwa haraka haraka, njia ya kwanza kabisa ni kuelewa lengo lako linatakiwa litimie kwa muda gani. Yaani maanake ni kuweka muda wa kutimiza malengo yako. Ukishapanga lengo, okay, nataka pengine mpaka kufikia mwezi fulani niwe nimetimiza hili na hili. Usiseme tu nataka kuwa pengine mwandishi mzuri ama nataka kuwa mwimbaji mzuri. Lazima uweke muda kwamba mpaka lini, kwa muda upi. Ukishaweka muda utajua unaenda na spidi gani, kwa sababu kama haujui unaenda umbali gani huwezi kujua unaenda na spidi ipi. Lakini utakapoweka muda inakurahisishia kujua kwamba naenda kwa spidi gani ili niweze kukimbizana na muda. Kwa hiyo malengo mengi hayatimii kwa sababu watu wanapanga tu, wanasema nataka kufanya hiki, lakini haweki muda, ni muda gani hasa ambao utamuongoza ili ajue anaenda na kasi ya namna gani. Kwa hiyo kama huwezi kujua unaenda umbali gani, huwezi kujua unaenda na kasi gani.
Kwa hiyo hiyo ndio hatua ya kwanza, ni kwamba wajiwekee deadline, wakati upi wanatakiwa waanze na wakati upi wanatakiwa wamalize, si ndio?
Yes. Kabisa kabisa, watu waweke deadline, kwa maana ni mpaka lini. Ukishajua na okay, nataka kuandika kitabu fulani nikikamilishe mpaka tarehe fulani, utajua utakapogundua kwamba muda unaenda alafu bado sijaandika, utajua natakiwa niende na peji ngapi ngapi ili niweze kutimiza hiki nilichokusudia ndani ya muda.
Okay, sehemu ya kwanza hiyo kimsisitizo kabisa kijana umeweza kuisikia kutoka kwa mwalimu Joseph Hoja kwamba panga muda wa kutimiza lengo lako. Kwa muda gani utalianza kulifanya na muda gani inabidi uwe umefika hatua gani ama umelimaliza kabisa. Hiyo ni sehemu ya kwanza Joseph Hoja. Njia ya pili ni ipi?
Njia ya pili kimsingi ni kuvunjavunja lengo lako katika vipande tofauti tofauti. Unaweza ukawa na lengo kubwa sana. Sasa ili uweze kulitimiza ni lazima ulivunjevunje. Malengo mengi yanawakatisha watu tamaa pia kwa sababu ya kuliona lengo ni kubwa sana kuliko vile ambavyo yeye anavyo au vile anavyovimiliki. Anaona okay, nataka kuwa na pengine na mpaka mwakani ama pengine mpaka mwezi wa 12 natakiwa niwe ni kwenye akaunti yangu na kiasi hiki cha pesa. Anaona ni kitu kikubwa sana. Ukitaka uweze kulitimiza hili lazima uvunje vunje. Okay, mpaka sasa hivi pengine ni mwezi wa ngapi, imebaki miezi mingapi, ili ujue ndani ya kila mwezi natakiwa niwe nimeingiza kiasi gani. Ama kama wewe ni mwimbaji unasema nataka niwe pengine na nyimbo 12 kwa huu mwaka, lazima ujue okay, kwa sababu nahitaji nyimbo 12 kwa huu mwaka, lazima kila mwezi nitoe nyimbo ngapi. Hii itakurahisishia kuliona hata kama ilikuwa inaonekana ni wazo kubwa lisilowezekana. Ukilivunja katika vipande vipande, unaona linawezekana na inakupa hamasa ya kulitimiza. Lakini ukiliacha hivyo hivyo litakukatisha tamaa baada ya kuona muda unaenda halafu hakuna ulichofanya. Kwa hiyo njia ya pili ni kuvunja lengo lako katika vipande ili uweze kulitimiza.
Oh, so hiyo ndio njia ya pili. Na hapo kuifunua vizuri kidogo isibaki katika umbo. Kuvunja vipande una maana ni kwamba kupunguza ugumu wa jambo ama ukubwa wa jambo ili kulisogelea taratibu na kuweza kulimaliza lote, sio?
Kabisa kabisa.
Ni mfano rahisi tu kwa kijana naweza nikakutolea ni kwamba tembo ni mkubwa sana, lakini huwezi ukamla kwa siku moja kwa ukubwa wa tembo. Lakini kila siku unapomla kipande kimoja kimoja na kidogo kidogo, unakuta kwa muda fulani umeweza kummaliza tembo mkubwa, si ndio maana yako Joseph Hoja?
Ndio namaanisha hivyo. Kwa mfano mzuri pengine tuseme unaenda shambani kulima.
Ndio.
Umepanga pengine hii hekari moja natakiwa niimalize pengine ndani ya miezi 6.
Ndio.
Sasa kama ni ndani ya miezi 6 au siku 6, lazima ujue ili niweze kumaliza hekari moja hii ndani ya siku 6 natakiwa kila siku nilime kiasi gani.
Okay.
Ukivunja hivi utajua Kwamba kila siku angalau ni lazima nihakikishe nimetimiza hiki kitu. Usipotimiza ikatokea siku imepita, ujue siku inayofuata nina deni la jana ambalo kama ni hatua fulani natakiwa nizimalize, halafu ndo nifanye deni la leo.
Oh.
Hiyo itakurahisishia zaidi kusokea haraka zaidi kuliko vile ambavyo hutaweza kulivunja vunja.
Okay, kwa tunalimega lengo letu na tunakaa katika mchakato wa kuweza kulikamilisha. Kijana, hiyo ni hatua ya pili, umeshaambiwa una wazo lako kubwa sana, usiogope kutokana na ukubwa wa wazo, ila usilifanye katika ukubwa wa kukuzidi kiwango mpaka ukaona jambo hauwezi kulifanikisha. Anza kulipunguza taratibu na uanze kulifanya taratibu kidogo kidogo bila kuacha siku kukupita bila kulifanya hilo jambo lako. Hilo ndio njia ya pili. Joseph Hoja, njia ya tatu ni ipi?
Njia ya tatu kimsingi ni kuweka lengo linalotekelezeka. Naposema lengo linalotekelezeka ni lengo ambalo kweli unaweza kulitimiza. Kwa mfano, kuna watu wanakata tamaa kwa sababu malengo yao wanayaweka yanakuwa hayawezekani kutekelezeka. Kwa mfano, leo pengine mimi niseme elimu yangu ni form 4, halafu nikasema mpaka mwakani mwezi kama huu niwe nimeshahitimu degree. Haitawezekana. Kwa maana yake najitengenezea hatua ya kwanza kunikatisha tamaa. Kufika degree natakiwa nipite form 6, nipite tena pengine miaka mitatu, alafu nimesema mwakani tu, maana yake nimetengeneza lengo ambalo halitekelezeki. Kwa hiyo ni lazima utengeneze lengo ambalo unaona kabisa hili linatekelezeka. Bila ya hapo ukipanga tunataka kuwa hivi alafu angalii hili linaweza kutekelezeka, mwisho wa siku unaweza kuishia kupanga alafu usiweze kutimiza unachotaka kutimiza.
Lengo linalotekelezeka.
Tekelezeka.
Kwa mfano, lengo lipi linaweza likawa litekelezeki ili hata mtu anayetusikia sasa aweze kusema mfano wa malengo haya ni magumu kutekelezeka. Maana mtu anaweza akawa na lengo afu hajui kama litekelezeki lengo lake.
Nimetoa mfano mzuri kwamba kwa mfano wewe tuseme una elimu pengine kama nilivyosema ya kidato cha 4, na ukasema unataka mwakani, ukaweka lengo lako kwamba mwakani muda kama huu niwe nimeshahitimu degree, kwa maana niwe nimeshahitimu pengine shahada ya kwanza. Hili lengo haliwezi kutekelezeka kwa sababu vyovyote vile itabidi upite shule pengine ukasome form 6 ambao pengine inaweza kukuchukua mwaka mzima ama miaka miwili. Halafu baada ya hapo kuna miaka mitatu ya chuo kikuu. Halafu umejipa muda wa mwaka mmoja. Maanake hiki kitu hakitekelezeki. Tunaposema kutengeneza lengo linalotekelezeka, lazima uwe makini kwenye muda ambao umeupanga wa kutimiza lengo lako. Je, unaendana na lengo uliloliweka? Ndiyo maana ya kusema utengeneze lengo linalotekelezeka.
Okay, so hiyo ni njia ya tatu, uweke lengo linalotekelezeka. Sasa hapa ndugu yangu, inabidi uwe mkweli wa mambo yako, usilazimishe. Ukiona jambo haliwezi kutekelezeka katika njia hiyo unayoikusudia ama uliyoipanga, hakikisha usilazimishe hapo. Unaweza kujikuta unakwama. Kuna mtu unataka ushirikiane naye jambo katika lengo lako, lakini mtu hayupo kabisa interest na wewe, Joseph Hoja. Kwa hiyo unajikuta unalazimisha kumsubiria yeye na unajua kabisa hawezi kuwa katika sehemu ya safari yako. Inabidi umove on. Moja ya vitu hivyo.
Kabisa, unabidi uendelee.
Unaona kabisa eneo hili siwezi kupata fremu ya kuuza bidhaa zangu. Usilazimishe kwa sababu itakupotezea muda. Tafuta sehemu ambayo unaweza ukafanya vitu vikaweza kwenda sawa. Huu ni mchakato mzuri sana kuhakikisha wewe unasogea mbele na kukamilisha malengo yako. Hiyo ni sehemu ya tatu, Joseph Hoja. Sehemu ya nne ni ipi?
Sehemu ya nne ambayo inapelekea pia malengo ya watu wengi yasiweze kutimia ni watu wanaojihusisha nao. Ukishajua, ndio maana nikasema mwanzoni ni muhimu sana uweze kupanga malengo. Ukishapanga malengo ukajua nina lengo gani mwaka huu, nina lengo gani ndani ya wiki hii, utajua unatakiwa utembee na watu wa aina gani ndani ya wiki hiyo, au utajua ndani ya mwaka huu unatakiwa utembee na watu wa aina gani. Sasa watu wengi wanaweka malengo halafu hawaangalii watu ambao wanatakiwa wawe nao karibu ili kutimiza hayo malengo.
Ndio.
Hakikisha unakuwa na watu sahihi kutokana na lengo ulilopanga. Umepanga pengine kuwa mwandishi mzuri wa vitabu. Kwa mwaka huu nataka niandike kitabu bora zaidi. Lazima uwe karibu na waandishi wanaoandika vitabu bora zaidi.
Bora zaidi ya.
Kinyume na hapo, umepanga kuandika kitabu halafu muda wako wote unashinda na wacheza mpira, lengo lako halitaweza kutimia.
Unashinda na wapiga picha.
Kwa sababu unatakiwa uwe na mtu ambaye atakupa njia kwamba bwana, unatakiwa upite hapa, upite hapa. Na pengine sio lazima akwambie. Kuna wakati unaweza ukamtazama tu ukajifunza kitu. Lakini kama unamtazama mcheza mpira alafu unataka kuandika kitabu, inaweza ikakupa changamoto sana katika kutimiza lengo lako.
Kwa hiyo tunasema hiyo ni njia mojawapo ambayo itakufanya utimize lengo lako, lakini pia itakumotivate kupitia wale, utaona vitu, utajifunza vitu. Hii ni Save the Future na leo tunazungumzia swala zima la unawezaje ukapanga mipango yako. Joseph Hoja, tumeshaongea njia nne, hebu njia ya tano ni ipi?
Naam. Njia ya tano ni kuwa na mwendelezo, kwa maana ya consistency, kwamba watu wengi sana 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 wamewahi kupanga malengo lakini malengo yao yanashindwa kutimia kwa sababu hawana mwendelezo. Mtu anaanza leo lakini baada ya wiki mbili anaamua kuacha baada ya pengine kuchelewa kuona matokeo. Kitu ambacho wengi hawakijui ni kwamba matokeo ya kitu unachokifanya hasa kikubwa huwa hayaji mara moja. Mara nyingi unatakiwa ufanye sana ili uweze kuona matokeo. Kuna mtu mmoja aliwahi kusema kwamba ukiona mtu anagonga ukuta alafu na nyundo ikafikia hatua ukuta ukadondoka, kilichodondosha ukuta sio nyundo ile ya mwisho, ila ni yale mapigo mengi ya nyuma yale, halafu yakishirikiana na ile nyundo ya mwisho. Kwa hiyo watu wengi wanakosa consistency. Anafanya hivi, baada ya kufikia sehemu fulani pengine haoni matokeo, anaamua kuacha. Kitu ambacho ningependa pia watu wakielewe ni kwamba wakati unafanya jambo lolote lile, kuna hatua mbili ambazo unatakiwa uzipitie. Kuna hatua inaitwa hatua ya ukimya. Hatua ya ukimya hii ni kwamba kuna wakati utafanya sana alafu kama vile hakuna anayejali, hakuna matokeo yote unayoyaona. Kipindi hiki sio kipindi cha kuacha. Kipindi hiki ndicho kipindi ambacho unatakiwa uweke nguvu zaidi pengine kuliko kipindi kingine chochote. Baada ya hapo, hatua ya pili katika hicho unachokifanya ndio inaitwa kipindi cha kudhihirishwa, kipindi ambapo sasa ulichokuwa unakifanya kinakuwa kinaonekana. Niliwahi kuzungumza kwamba Mungu anatupenda sana. Kwa hiyo kuna wakati anaona kabisa unachokifanya, akikuruhusu utoke kwa wakati huo kitaenda kukushinda mbele. Kwa hiyo kuna wakati anakuzuia ili uzidi kuiva. Ili uweze kuiva maana yake inabidi uzidi kufanya. Ili uweze kuiva, atakapokuruhusu sasa udhihirike, tayari umeshaiva na maana yake utakuwa na mwendelezo mzuri. Kwa hiyo hautakiwi kukosa mwendelezo kwa maana ya kukosa consistency. Ukiamua kitu kukifanya, hakikisha mpaka unaona hatima yake inakuwaje. Kuna watu wengi washaanzisha mambo mengi, lakini baada ya kufikia kipindi fulani anaacha, anaanzisha jambo lingine. Jambo lingine ambalo watu hawalijui sana ni kwamba mara nyingi pale unapoanzisha kitu kuna vitu vingi katikati vinatokea, vinapita, na mara nyingi vinaonekana ni vizuri kuliko kile ulichokianzisha.
Ndio.
Kwa mara nyingi watu wengi huwa wanajikuta katikati ya safari, ameanza safari, anakutana na kitu kingine kizuri, anaacha alichokianzisha, anaenda tena kwenye kile kingine. Alafu baada ya hapo utapiga hatua mbili tatu, kitatokea kingine kizuri zaidi kuliko cha mwanzo. Utaacha tena hiki, utaenda kingine. Watu wa aina hii hawawezi kutimiza malengo. Na ndio maana wanasema kijana kama kijana ni muhimu kuwa na diary, kwa maana ya kuwa na kitabu ambacho unaandika, ikiwezekana hata unapotembea barabarani, kwa sababu unaweza ukajikuta una wazo limekuingia huko barabarani.
Ndio.
Chukua diary yako liandike popote utakapokuwa, kwa sababu hakuna kitu kinapotea mapema kama wazo. Unaweza ukawa huko barabarani ukakutana na wazo fulani ikaja kwenye kichwa chako ukasema, ah, ngoja nikifika nyumbani nitalifanyia kazi. Mpaka unafika nyumbani ushasahau kila kitu. Ndio maana nasema ukiwa na diary, wazo likija andika, halafu liweke pembeni, endelea kulifanya lile ambalo umeshalianzisha.
Safi.
Baada ya hapo ukishalitimiza hilo, basi nenda tena kwenye diary yako, angalia ni nini kingine kizuri ambacho naweza kukifanya.
Okay. Mwendelezo.
Uwe na mwendelezo
Hiyo ndio njia ya tano, mwendelezo. Hapo kuna kitu kimoja nimekigundua. Kuna malengo ya muda mfupi na malengo ya muda mrefu.
kabisa.
Kuna wakati malengo ya muda mrefu unaweza ukaona yanachelewa, kuna wakati utaona malengo ya muda mfupi ndio sahihi. Sasa ukajikita katika malengo ya muda mfupi ukadhani ndio lengo lako kubwa. Na hii ipo kwa vijana wengi sana. Wanafanya vitu vinawapa matokeo ya leo na kesho, lakini mbali, hawatazami mbali, hawaoni mbali. Tuwe na mwendelezo wa malengo yetu makubwa. Haya malengo yenye matokeo ya muda mfupi yasitukatishe tamaa kuyaacha malengo yetu ya muda mrefu. Maana ya kuwa na malengo ya muda mrefu ni utaweza kufika na kumudu na kudumu katika hiyo sehemu ya mafanikio, tofauti na leo umepata, kesho umekosa, kesho kutwa umepata, kesho kutwa umekosa. Hizo ndo zilikuwa njia tano za wewe kuweza kuzitumia kijana kuweza kuhakikisha unapanga malengo yako vizuri sana. Lakini bila kusahau nikukumbushe, tumezungumza na malengo tukiashumu kwamba lipo lengo unalolifahamu unataka kulitimiza. Lakini kama alipo lengo unalolifahamu unataka kulitimiza, bado pia unaweza ukaweka mchakato chini wa kuhakikisha katika malengo uliokuwa nayo mengi sana, ukiamua uchague lengo moja la kuweza kulitimiza, utalichagua lipi? Hilo utakalolichagua ndio yaongeze na haya mambo aliyosema Mwalimu Joseph Hoja, uende nalo. Kisha lengo hili likifanikiwa, litafufua malengo mengine yote uliyoacha.
Kwa hiyo hizi ni baadhi ya njia ambazo mtu akizitumia kwa uaminifu zinaweza kumpa matokeo makubwa. Ni baadhi, manake inawezekana zikawepo zingine nyingi pia, lakini hizi ni muhimu ambazo mtu akizitumia ni lazima zitampa matokeo. Kwa hiyo ni vyema ukafuatilia hizi njia alafu ukaona wewe ni kwa nini malengo yako hayatimii, na unaweza pia ukatuandikia chini kwenye comment pale ili tuweze kujua pengine ni kwa nini wewe malengo yako hayatimii na pengine nini umegundua katika Video hii. Lakini pia lazima niseme ukweli kwamba ni lazima kama kweli unataka kutoka hapo ulipo ili uende sehemu nyingine, lazima uwe na malengo. Kwa sababu kama huna malengo ni sawa na mtu ambaye anatembea gizani. Wanasema kama haujui unakoelekea, manake kile utakakoenda ni sawa. Ukigeuka kushoto ni sawa, ukienda kulia ni sawa, manake hauwezi kupotea kwa sababu hujui unaenda wapi. Sasa usiwe mtu wa aina hiyo, lazima ujue unaelekea wapi ili ukienda tofauti ujue unageuka vipi ili uweze kwenda unakoenda.
Mwalimu Joseph Hoja, mimi nakushukuru sana bwana kwa kuweza kutoa hii hamasa kwa vijana, elimu kwa vijana, pia kuweza kuja katika studio zetu za Mbeki TV na kuzungumza na vijana.
Naam. Nashukuru sana, lakini pia niwapongeze mno kwa kazi hii nzuri mnayoifanya ya kulisaidia hili taifa. Taifa hili linatutegemea sisi vijana. Mungu awabariki sana.
Asante sana Joseph Hoja. Bwana, mimi naitwa Mwombeki na leo ulikuwa unatazama Save the Future. Tulikuwa tunazungumza kwa namna gani unaweza ukapanga malengo yako na kuyakamilisha. Ushanifahamu? Mpaka siku nyingine tena, usikose kusubscribe channel yetu ya YouTube ya Mbeki TV, kutufollow katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter, Facebook kwa jina hilo hilo la Mbeki TV. Pia usisahau kuacha maoni yako ya kipi umejifunza kutokana na vipindi vyetu. Nyuma ya kamera Apps Director ndo analeta mpango mzima huu unaweza kuona hapa. Tukuage tena bwana, mpaka siku nyingine tena. Tunasema malengo bila mkakati ni matamanio. Kwaheri.